Sio muongo, kwa sababu ya maisha ninayoishi huku mtaani hayakustahili. Kwa hiyo mimi kwa kweli kwenye swala la kusema niende shule, kwa kweli kwa mimi sasa hivi ni uongo. Sio kwamba nimependa. Kutokana na nini? Ni haya maisha niloishi huku mtaani. Hata nikienda shule nitatamani wapi? Nitaona mbona kama huku sipati ule uhuru kama nilikuwa napata kitaa. Lakini mimi nikipata mtu sasa hivi ananisaidia, hata kama sio mtaji, niende hata ufundi, aluminium, gereji ya pikipiki, magari, mimi najua nitatulia.
Kupitia picha mjongeo iliyosambaa mtandaoni ikimuonyesha kijana mdogo anayefahamika kwa jina la Joshua Obama, ikionyesha hali ya maisha anayoishi baada ya kutoka Arusha na kwenda jijini Dar es Salaam katika hali ya kupambana na kutafuta maisha. Amekuwa akijishughulisha na uoshaji wa magari, na alipofanya mahojiano na ripota Millard Ayo aliweza kuzungumza mengi, lakini alilozungumza kubwa ni kama akipata mtu ambaye anaweza akamsomesha katika fani yoyote itakuwa vyema sana, kwani suala lake la kwenda shule litakuwa gumu kulingana na maisha ya mtaani aliyoishi. Sasa kupitia video clip hiyo iliyosambaa, RC wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda aliweza kusasisha kwenye Instagram yake na kuandika maneno haya: maisha yako ya kila siku ni ndoto ya watu wengi sana mtaani. Nimefuatilia historia ya huyu kijana, si tu kwamba inaumiza, bali ni uhalisia wa maisha ya vijana wengi, hasa ukizingatia kuwa wengi wetu tumetokea kwenye mazingira kama yake. Kupitia kijana huyu natumia fursa hii kuwaomba vijana wengine 19 ambao wana ndoto kama yake wafike ofisini kwangu ili niwasaidie kutimiza malengo yao. Kufanya hivi ni sehemu ya shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kukutana na watu walionishika mkono hadi nikatimiza ndoto zangu. Kwa yeyote anayemfahamu kijana huyu, familia yake ama majirani zake, naomba amfahamishe afike ofisini kwangu kesho. Vile vile kama kuna vijana wengine wenye ndoto ya kwenda VETA ili kujikwamua kimaisha, na yeye afike ofisini kwangu kesho saa 4 asubuhi. Hayo ni maneno ambayo RC Makonda ameyasasisha katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kupitia sasisho hilo ama kupitia chapisho hilo kwenye uwanja wa maoni wamejitokeza watu mbalimbali, akiwepo Coach Dennis TZ ambaye amesema, Mungu akubariki sana kiongozi ati Baba Kegan. Huu ndio uongozi unaoacha alama kwenye maisha ya watu. Mimi nakuunga mkono kwa namna hii kama Certified John Maxwell Coach niliyepata neema ya kusoma kwenye taasisi kubwa duniani kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Watakapokuwa wamekamilika nitakuwa tayari kuja Arusha kufanya free life coaching session ambazo nina uhakika zitabadilisha maisha yao kabisa. Mungu akubariki Baba Kegan. Mtoto Idi Nails ameandika, mheshimiwa, wewe ni kiongozi wa level za juu sana. Endelea kusalia nasi Lumen Online TV, lakini hakikisha una subscribe, una like, una share, usije ukaacha kucomment, lakini hakikisha umeweka alama notification kuwa on ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pale tu tunapozipakia. Naitwa Godwell Mbise.